Their farming.
Now, from fish farming, let's talk cotton farming, where cotton farmers in Homa Bay County have received a boost after a new program geared towards reviving cotton farming kicked off in the area. Cotton is a significant cash crop in Homa Bay County, especially from the late 70s to early 90s. However, production has declined due to various factors, including inadequate government support, low yields, and competition from synthetic fibers.
Ako sawa, mwache tu.
Yule mzee.
Nikitumia kizungu, can be branded. We can use the brand of cotton to brand Homa Bay. Na hiyo mimi najua tukishirikiana na gavana wenu ambaye yuko na bidii sana kwa kuendeleza hichi kilimo cha pamba, tutafanya hiyo branding ili wakiongea Homa Bay wanaongea nini? Pamba.
Our purpose today is very simple: to promote cotton farming in this region. This time we must become the cotton lead in this country. At the moment, you will find that Lamu is lying somewhere and is beating us almost 5 times. We want to bridge that gap and overtake them in producing of cotton.
Tumesema pamoja hapa ya kwamba sisi mulituambia tulete pamba milioni 1 tani, alafu ginnery ianze kujengwa. Saa hii na hii mbegu tani itafika milioni 10. Sasa mbegu ikiingia katika soil, tunataka kuona ginnery ikianza kujengwa. Shamba tuko nayo, tumeshapeana. Sisi hatuna chochote, shamba hakuna kununua, tunakupea free of charge shamba, we unakuja tu unajenga ginnery peke yake.
Indeed, and the discussion around mapping different regions and their economic capabilities.